قد كفاني علم ربي.
كل شيء قدير. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا يا رب العالمين. اللهم اهدنا بالقرآن ووفقنا بالقرآن واحمنا بالقرآن واحرسنا بالقرآن وسهل أمورنا بالقرآن واشرح صدورنا بالقرآن وأصلح ذات بيننا بالقرآن واشف مرضانا بالقرآن واغفر موتانا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم. Tukiendelea na sura yetu ya 9, tukiwa katika juzu ya 11, anwani ya sura At-Tauba am suratu Baraa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatuelezea maisha ya watu wa Madina, maisha ya watu wa Maka, wakiwemo wale ambao wenye nembo ya Uislamu, lakini ndani yake wameficha yaliyokuwa mazito sana, ambapo wamechukua unafiki wakawa wanaofanyia kazi kwa nyoyo zao na ndimi zao zikawa zinadhihirisha imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuambia kwamba wale waliokutangulieni wa mwanzo wenu wakiwemo Muhajirina na Ansar pamoja na matabiini. Maanake tukisema tabiini wale ambao wenye kufuata nyendo za Muhajirina na Ansar, na aya imekuja bila kuangalia kwamba ni zama gani, lakini wao walichukua nyendo zilizokuwa nzuri. Basi Mwenyezi Mungu ametuambia yeye amewaridhia watu hao. Na ukimsikia mtu ambaye karidhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi elewa kwamba ni hatari kumuingiza katika ndimi. Wapo baadhi ya mapote yenye nembo ya Uislamu wanawatukana masahaba, ikiwemo kundi ambalo linaitwa Shia, sababu Shia kwa kundi 12. Kuna kundi moja hili ukiwataja baadhi ya masahaba, basi yeye ananyanyua ulimi wake kusema laanatullah, ambapo kwa siri iliyoko ndani kabisa hawa kundi hili lipo Zanzibar na wamefungua baadhi ya vyuo, na pia watoto wetu ndani ya Kivunge wamo, watafuteni vitu Wasomesha bure, wavisha bure, alafu na mwisho wa mwezi wanapata kwa sababu vijana mshiko. Kwa hiyo vijana wale watatu ndani ya Kivunge yetu wapo wanasomeshwa hilo, lakini wazazi wawe makini, hawa sio Waislamu, kwa sababu tu ukimtaja Aisha anaambia laanatullah, mkiwa nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtaja Abubakar laanatullah, ukimtaja Umar, wao wanataka kumtaja Ali tu basi, na sio kwamba wanamtaja Ali kwa sababu ya maslahi maalum au maslahi mapana ya Uislamu. Wanamtaja kuna mambo yao tu, kwa sababu wao wanamfadhilisha Sayyidina Ali na kusema kwamba Ali ndiye Mtume, Muhammad kapora tu utume, na hata dhana zao pia wanapoadhini basi wao hawakiri kwamba ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wanasema ashhadu anna Aliya waliyullah. Muhammad anamtoa kabisa, hawamjui mtume. Wapo na wamekuwa wengi sana na makongamano wanafanya. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wale ambao wamekutangulieni katika imani, wakiwemo masahaba muhajirini na ansar pamoja na matabiini, basi Mwenyezi Mungu yeye amewaridhia hao na wao wamemridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewazawadia. Sababu Juma anatuambia wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizu al-hakim, ndio hawa hawa. Na Suratul Hashr inatuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana, mpaka mwisho aya. Na Suratul Anfal katuambia walladhina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum. Hizi aya zote zinatupa uthibitisho kwamba hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaridhia. Wewe unataka uwaridhie, hutaki uwaridhie. Radhi hizo Mwenyezi Mungu akatuambia wa a'adda lahum jannat, na Mwenyezi Mungu amewaandalia mabustani tajri min tahtiha al-anhar, yenye kupita chini yake pembezoni mwake na mabustani hayo mito kila aina, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo milele. Dhalika al-fawzu al-azim, huko ndiko kufaulu kulikokuwa kukubwa. Wa mimman hawlakum min al-a'rab, na katika wale waliokuwa pembezoni mwenu nyinyi watu wa Madina, katika watu wa mashamba hawa. Wa mimman hawlakum min al-a'rab, na katika wale waliokuwa pembezoni mwenu enyi watu wa Madina, katika hao mabedui munafiqun, wamo wanafiki. Wa min ahli al-Madina, na katika watu wa Madina vile vile nani? Munafiqun. Manake wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinati munafiqun, wamo wale ambao walikuwa pembezoni mwenu ni wanafiki, na pia watu wa Madina baadhi yao ni nani? Ni wanafiki. Tena basi unafiki huo maradu ala nifaq, wamekuwa bobezi, wamebobea sana katika unafiki. La ta'lamu, we Muhammad huwajui hapo, nahnu na'lamuhum, sisi ndio wenye kuwajua. Sanu'adhibuhum marratayn, tuwaadhibu mara mbili hawa, duniani watapata adhabu na akhira wataadhibiwa. Thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha watarejeshwa katika adhabu iliyokuwa kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu anatuambia walau nasha la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahni alqawl, na laiti tungalitaka basi tungalikuonesha Muhammad watu hawa na ukawafahamu hasa kupitia alama zao. Lakini ukitaka kuwajua, angalia maneno yao, mazungumzo yao, Siku moja alitoka sahaba kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inna fi ashabi munafiqin, katika marafiki zangu kuna wanafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, achana nao. Sasa kuna siku katika siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihutubu, basi kupanda katika mimbar akaanza kumtaja mmoja baada ya mwingine, fulani toka msikitini na fulani toka, akawatoa. Kuwatoa, Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuja kuchelewa kuja msikitini. Sasa akafikiria kwamba watu wameshaswali Jumaa. Sayyidina Umar akajificha na wale kwa sababu hisi aibu, watu wameshaswali, anaingia msikitini. Kama na wale baada ya kumuona Umar wakafanya nini? Wanajificha. Lakini kufika msikitini akakuta Mtume na hutubu na bado watu wamo, jambo lao hakulifahamu. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kuwafedhehesha, akawataja msikitini, fulani mnafiki toka. Yeye ana wahi, mimi na wewe tubakia kusokotana tu. Na pia kuna siku moja, kuna mtu mmoja anaitwa Harmala alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, al-imanu al-imanu hahuna, imani yangu iko ulimini. Akaashiria katika ulimi. Wanifaqu hahuna, na unafiki uko ndani ya moyo wangu, akaashiria katika moyo wake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, Allahumma ij'al lahu lisanan dhakira, ewe Mwenyezi Mungu mjalie mtu huyu kuwa na ulimi wenye kukumbuka wewe, wa qalban shakira, na kuwa na moyo wenye kukushukuru, warzuqhu hubbi wa hubbi man yuhibbuni, na vile vile mpe mapenzi na kuwapenda wale ambao wananipenda mimi. Kwanza yeye mruzuku mapenzi ya kunipenda mimi, halafu kuwapenda kila yule ambaye ananipenda mimi. Wasayira amrahu ila khair, na libadilishe jambo lake hili katika khair. Bwana hakutosheka, akamwambia, ya Rasulullah, in kana li ashabu min almunafiqin, haya ikiwa na watu wanafiki, wa kuntu ra'san fihim, na mimi ndio kiongozi wao, je, afala atika bihim, je nikuletee Rasulullah? Mtume akamjibu akamwambia, man atana istaghfar lana lahu au istaghfarna lahu, atakayetujia mwenyewe tutamtakia msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Waman asarra, na yule ambaye anaendelea na unafiki, fallahu aula bih, Mwenyezi Mungu atajua mfanye nini. Wala takhriqanna ala ahadin sitra, na wala usimvunjie yoyote sitara yake ambayo kajifichia. Tusisahau kwamba wanafiki ni watu wakorofi sana na hakuna mwenye kuwafahamu. Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alimshtakia Mwenyezi Mungu katika suratu Shuara, akamwambia, wama ilmi bima kanu ya'malun, mimi sifahamu wanachokifanya wao, kwa sababu ni kitu ambacho cha siri. Na shakwa hii vile vile Nabii Allah Ayub Shuaib akampelekea Mwenyezi Mungu akasema, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wama ana alaykum bihafidh, kile ambacho Mwenyezi Mungu akubakishieni ni bora zaidi ikiwa na waumini wa kweli, lakini mimi sikuwa mhifadhi wenu nitakahifadhi mambo yenu. Ayatu hii ndio ambayo ikamkariria Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikamwambia, la ta'lamuhum, Muhammad huwajui wanafiki, nahnu na'lamuhum, sisi ndio wenye kuwafahamu. Wa mimman hawlakum, na katika Baadhi ya wale ambao pembezoni mwenu, enyi watu wa Madina, min al-a'rab, katika hao watu wa shamba, katika hao mabedui, munafiqun, kuna wanafiki. Wa min ahli al-Madina, na vile vile katika watu wa Madina kuna nani? Munafiqun, nao vile vile patikana wanafiki. Tena si wanafiki tu, maradu ala nifaq, wamekuwa bobezi, wamezama zaidi katika unafiki. Ibn Abbas radhiallahu anhu anatuambia ni nani hawabobezi katika unafiki ndani ya mji wa Madina? Akatwambia kwamba hao kwanza, kuna mtu mmoja anaitwa Abdullah bin Ubay bin Salul, huyu ni kigogo, Waljalas wa Abu Amir ar-Rahib. Hawa watu watatu walikuwa ndio wabobezi wa wanafiki katika mji wa Madina. La ta'lamu, wewe huwajui, nahnu na'lamuhum, sisi ndio wenye kuwajua. Sanuadhibuhum marratayn, tutawaadhibu watu hao mara mbili, adhabu ya hapa duniani bilqatli wal asr, kwanza kuuliwa na kutekwa, wa inda almauti biadhabi alqabr, na wakati wa kufa watu watapata adhabu ya kaburi. Na ukitaka kujipima na alama za unafiki, kaa uje katika mizani, anapotajwa Mwenyezi Mungu, anapotajwa Mtume, unakuwa na hisia gani? Halafu anapotajwa mchezaji wa mpira unakuwa na hisia gani? Hapo sasa anatajwa yule kocha au mchezaji mpira maarufu, unajisikiaje katika moyo wako? Halafu anapotajwa Mtume unajisikiaje naye katika moyo wako? Hapa tujipime kweli kweli, kuwa na wivu katika dini yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, sanuadhibuhum marratayn, tawaadhibu mara mbili, thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha watarejeshwa katika adhabu yenye kuumiza iliyokuwa kali kabisa. Na kwa nini wakaambiwa wanafiki watapata adhabu kali? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki watapata chumba cha chini, kile chini kabisa cha moto. Wanaanza wao, alafu ndipo wanakuja makafiri. Wa akharuna atarafu bidhunubihim, na wengine hawa wanafiki walikiri wenyewe kwa madhambi yao walioyafanya. Hawa waliapa kiapo cha uongo kwamba hatukwenda vitani, ilikuwa tuna dharura moja mbili tatu, lakini kwa vile walikuwa wana imani ndani yake, basi wakakiri wenyewe kwa madhambi yao. Wa akharun, na wengine katika hao wanafiki, i'tarafu bidhambihim, walikiri wenyewe kwa makosa yao. Khalaqu amalan saliha, walichanganya matendo mazuri. Wa akhara sayyi'a, na mengine yakawa mabaya. Khalaqu jihadahum as-sabiq wa khurujahum ma'a rasul sallallahu alayhi wasallam lisairi al-ghazawat. Hawa tusisahau kwamba walienda kupigana baadhi ya vita, lakini walikuja kukhalifu vita vya Tabuk, zikiwaingia imani wakakiri wenyewe. Asallahu an yatuba alayhi, kwenda Mwenyezi Mungu akawasamehe hawa. Asallah, basi Mwenyezi Mungu an yatuba alaihim, atawasamehe, kwa sababu Imamu Tabari anatuambia kalimatu asa ikishikamana na Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia Maanahu sayatubu Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu atawasamehe wa bwana. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na pia ni mwenye kuhurumia waja wake. Kuna kisa alikuhadithia Samura bin Jundub, anatuambia qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume akatuambia, atani laila atayan, usiku fulani walijia watu wawili wakanipeleka sehemu mpaka tukakomea katika mji. Mji huo kuangalia umejengwa kwa matofali ya dhahabu na fedha. Tofali ni dhahabu na fedha. Unajua thamani ya dhahabu? Ukipata uzani wa hii simu kama inafika robo kilo hii, basi utatumiliki sote hapa Kivunge. Sababu gramu moja dhahabu, gramu moja kama 100,000 na kitu gani gramu. Na ukisikia gramu, tafuta maji, yale maji haya tia kwenye mkono wako, lete kidogo, ile tone moja ile tap tap, zikizidi mbili basi gramu ishazidi. Ni kitu kidogo sana maana gramu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wamejia watu wawili, tukaenda nao mpaka katika mji fulani. Mji huo umejengwa kwa dhahabu na fedha, lakini tukakutana na watu wengi. Ikawa kuna baadhi ya watu tukiwaangalia wamegawiwa sehemu mbili. Kuna upande mmoja anang'ara kuliko, lakini upande mmoja ni mchafu, hakuna kichafu duniani. Basi wakaambiwa wale watu, idhhabu faqa'u fi hadha an-nahr, nendeni katika mto ule pale jichomekeni, manake pigeni mbizi. Wakaingia wale watu, na walipotoka wameshasafika vizuri. Wakaambiwa kwamba hii ndiyo pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoandalia watu wake. Na wale watu ambao waliokuwa pande moja mzuri pande moja mchafu, wale ni wale ambao khalatu amalan saliha wa akhara sayyi'a, waliochanganya matendo mazuri na mengine yakawa mabaya. Sasa mbona wameambiwa waingie? Tajawaza Allahu anhum, Mwenyezi Mungu amewasamehe watu hao. Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia asa Allah an yatuba alaihim, Mwenyezi Mungu atawasamehe watu hao. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu na pia ni mwenye huruma kwa waja wake. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia khudh min amwalihim sadaqa, chukua e Muhammad katika mali zao sadaka. Neno sadaka katika Qur'ani ni zaka maana. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua zaka katika mali zao, watutahiruhum, na uwatakase, wataharishe, watuzakihim biha, na pia uwatakase.